Katika kanisa la Kianglikana la St James Cathedral, walimu maombini. Walimu hawa wa kaunti ndogo ya Murang'a Kaskazini wamejumuika hapa kuwasilisha maombi yao kwa Rabuka, huku mkwamo kuhusu nyongeza ya mishahara yao ukizidi kushuhudiwa.
We have tried all the avenues. We have gone to court. We have done everything possible within our means, and we really need this money seriously. It has been awarded to us, but as we talk, we have come here to seek God's intervention.
Walimu hawa wamewataka wenzao wa shule za kibinafsi kujiunga nao, kwani hawapiganii haki za walimu wa shule za umma tu, bali walimu wote nchini.
We want to urge our brothers, because we have a few who are still in schools, to come out of the schools, be in solidarity with us. We have tried to tell them to be with us, but they have categorically refused. We are urging them. At the end of the day, the return to work formula says no teacher will be victimized. We shall win this war with or without them.
Ingawa mahakama ya juu iliamua kuwa walimu wapate nyongeza ya kati ya asilimia 50 na 60, serikali imeshika kani kuwa hili haliwezekani. Wapunde kusisitiza hilo ni mwenyekiti wa tume ya kutathmini mishahara ya wafanyikazi wa umma SRC, Sarah Serem.
If we were to pay the teachers today and we have harmonized the entire public sector, we will have to pay the entire public sector. That will move the wage bill from the 52 we are talking about to 61%. Will there be any reason to have a government in this country? Because what will they use to develop? We will only be a country to consume.
Huko Meru, wanafunzi wamelazimika kurudi makwao kutokana na kukatizwa kwa masomo kwa sababu ya mgomo wa walimu unaoendelea.
The teachers are not there. All of them have gone. They are on the strike, as it's always known, it's nationwide. The Form 1 and Form 2, we have released them because it was very difficult to contain them. Meru School has a population of 1,500 students, and giving those fellows just idle without doing anything is very difficult. Therefore, we release them as we wait the outcome.
Wanafunzi waliosaki shuleni ni watahiniwa wa KCPE na KCSE. Alex Kiarie, QTV.